Nimepewa muda wa kusema neno la shukrani. Kwa muda nilionao hapa ni saa 6:27 usiku. Kuwaweka watu wote ninyi mpaka muda huu na mkatuvumilia, alafu mkaondoka hivi hivi bila kusikia neno la shukrani, kwa kweli tutakuwa hatujaitendea haki nafsi zetu kama WazoHuru, lakini vile vile tutakuwa hatujawatendea haki ninyi. Kwa hiyo mimi naomba niseme neno la shukrani. Wageni wote mlioalikwa, mlioshiriki pamoja nasi, tunashukuru sana kwa muda wenu kushiriki nasi. Lakini nikiwa nimepewa nafasi ya kusema neno la shukrani, naomba kwa ruhusa yenu mniruhusu niseme neno moja au mawili kwa habari ya Mathias Canal. Nafikiri katika watu wote hao wamesema wanamfahamu Mathias kwa namna moja ama nyingine, na yeye kasema anawafahamu watu hawa kwa namna moja ama nyingine. Mimi naomba niseme mtu anayemfahamu zaidi Mathias katika watu wote tuliopo hapa ni mimi, kwa sababu nimekuwa naye toka tukiwa watoto wadogo, ni majirani. Sasa naomba nizungumzie ana hulka ya namna gani Mathias Canal. Profesa amesema amemfahamu kwa muda mfupi, na wote waliosema wamesema wamemfahamu kwa miaka 3, miaka 4, miaka 5. Mimi nimemfahamu throughout the life. Yaani Mathias Canal ninavyomfahamu ni sawasawa na maisha yangu, kwa sababu nimemfahamu toka tukiwa wadogo. Ana hulka gani? Mathias ni mtu anayetamani kufanikiwa. Amekuwa akionyesha hili toka akiwa mtoto mdogo wa vidudu. Alikuwa anajaribu kufanya mambo makubwa ambayo alifanya wote tunaogopa. Kwa hiyo ni mtu anayejitahidi sana kuhakikisha anafanya jambo katika hali ya kufanikiwa. Mathias Canal ananipa wazo kwa mara ya kwanza kwamba kuna idea hii brother, tunaweza tukashirikiana tukaifanya. Nikamwambia idea gani? Akaniambia WazoHuru, nataka tufanye iwe kitu kikubwa. Kwa mara ya kwanza alinieleza vitu vingi sana, nikaogopa, nikasema unawezaje kufanya vitu vikubwa kiasi hicho? Akaniambia brother, hatutamaliza mara moja, ila tutaanza hatua kwa hatua. Na wakati huo ananiambia tutaenda hatua kwa hatua, ilikuwa bado sijaelewa hasa wazo lake, lakini kadri alivyochukua muda kunieleza nikamuelewa. Tukaanza kupiga hatua. Nikamwambia brother, ninajisikia vizuri kuwa miongoni mwa wasaidizi wakuu kwa baada ya yeye. Sasa ilitusaidia sana wakati ule, lakini hatua ninazoziona anazipiga ni vitu ambavyo havikuwahi kuja kichwani mwangu kabisa, lakini tunaendelea kupiga hatua na anakuwa. Mathias Canal amekuwa ni kiongozi mwema sana kwetu, amekuwa ni kiongozi mzuri. Naomba niseme kitu kwa ujumla. Amesema profesa, na kama vile alikuwa anapita kwenye kichwa changu kwamba unapoona mtu anafanikiwa usitafute namna ya kumvuta chini, hakikisha unamsupport, kwa sababu kesho yako huwezi jua imebebwa na nini. Huenda ile support unayompa leo ndio ikawa msaada mkubwa sana katika kesho yako. Naomba hili tulichukue. Profesa, nashukuru, nilikuwa ninatamani nikwambie unagusa pale ambapo natamani kugusa. Kesho yako huijui, haijalishi leo ni nani, lakini unapomuona mtu anapiga hatua, hakikisha unapiga naye hatua juu ili afanikiwe kesho na kesho kutwa afanikiwe. Ndugu wageni waalikwa, mimi nashukuru sana kwa hii nafasi mmejumuika na sisi, na ninawashukuru sana, niwatakie usiku mwema.